Uamuzi wa kampuni ya usambazaji wa nguvu za umeme Kenya Power kuanza kutoa umeme kwa mgao ifikapo Jumatano umewababaisha wengi, hasa wahudumu na wenye viwanda vya jua kali na vile vikubwa. Mbali na kutoa umeme kwa mgao kwa hata wakaazi wa maeneo mbalimbali, hii imeonekana kuwagusa pasipo na kuibua hisia tofauti, huku kampuni ya usambazaji umeme ikisema kuwa haina budi ila kuchukua msimamo huo kutokana na changamoto katika usambazaji wa umeme.
It is now necessary for Kenya Power to effect interruption of supply at certain times. We are not taking responsibility of this problem. We are just communicating our customers with the problem which are there, because we don't generate ourselves.
Kulingana na Kenya Power, sio wenye viwanda tu watakaoathiriwa, bali pia maeneo ya makaazi. Kwa wale wanaochuma chini ya jua katika sekta ya jua kali, watatarajiwa kupunguza idadi ya bidhaa wanazokarabati katika masaa hayo ya mgao.
Inatuumiza kabisa kabisa, tunashindwa. Wale customers zetu wametupatia pesa zao. Mtu anakuja wanakuambia hiyo mali yake anataka achukue mali yake kesho. Unashindwa sasa kesho haikuja mali yake atachukua wapi?
Hakuna cha kuchoma kwa sababu mwingine atakuja ako na haraka, anataka hiyo kitu yake iishi haraka, lakini akipata stima hakuna, basi watahene.
Hata hivyo, muungano wa watengenezaji bidhaa humu nchini unahofia kuwa iwapo Kenya Power haitatatua swala hili la mgao wa umeme, vibarua wengi watapoteza kazi zao na kuongeza idadi ya watu wasio na ajira humu nchini.
For the rest of those of us who are in employment, one should be aware that that has potential challenges for jobs.
Utoaji huu wa umeme kwa mgao bila shaka unaibua maswali chungu nzima kuhusiana na sekta ya kawi nchini. Je, mradi wa kuzalisha nguvu za umeme kupitia jenereta umeshindwa kuzaa matunda? Na je, ni nani asiyetekeleza wajibu wake ipasavyo?
The delays in conclusion of discussions around projects is to blame for this capacity shortfall.
Itakumbukwa kuwa kampuni ya KPLC ilianza kutoa umeme wa mgao baina ya miaka 2001 na ile ya 2009 kimfululizo na kuathiri pakubwa uzalishaji mali katika viwanda, na yaonekana afueni ingali bado mbali iwapo taifa katika wakati huu litaendelea kutegemea kawi inayozalishwa kutokana na maji. Saida Swaleh, KTN Leo.